What's good SNS family, tumekutana tena kwenye IG Life, ni Jumatano nyingine. Karibu sana tena wewe mwana IG Life na mwana SNS, tuweze kushare story kutoka kipande hiki cha Instagram ambazo tunazidadavua vizuri kabisa kupitia IG Life.
Kama
Mimi naitwa Chris Favors, kama boy Esco Donut.
Yes, kama kawaida, kama alivyosema ndugu yangu hapa, tuwakaribisheni tena kwenye show yetu mpya kabisa, na of course nikiwa na jamaa hapa akiharibiki kitu, na leo tuko na story ya moto kwa ajili yenu, na nadhani hakuna ambaye atajuta kuwa na sisi. Napenda kuona show ikipanda, ndugu yangu, nakuta kama mtu ana kazi yake anakuwa anaacha anaangalia show, kama mtu anakuwa na mboga inaungua.
That's right. Watu wanaunguza mboga ujue.
Juzi nasikia kuna marage yaliungua Oman huko kwa kina Mwajuma, hatari sana.
Yeah. Wacha. Oh. Noma kweli. By the way, tunawashukuru sana kwa kuwa mna show love na kusupport show yetu.
Yeah.
Inakuwa ina make sense wenye tuna feel poa sana kuona like tunakuwa connected na nyie na mnapenda kile ambacho tunawaandalia kila siku.
Yeah, kabisa. Very true.
So acha tutazame ama tutoe shout out kwa watu ambao wamekuwa ni mashabiki damdamu wa IG Life kupitia hapa hapa SNS.
Yeah. Yeah, mimi nawaita rasilimali watu kwa sababu unajua bila hawa show hii hakuna.
Yeah.
So tunaheshimu sana uwepo wenu na napitia baadhi ambao kiukweli ni wanafamilia damu na ambao wana support show kila siku. Okay, kwa kuanza kabisa namuona Josephine Wanja wa kitambo sana, huyu alipotea.
I say big shout out sana kwako Josephine.
Ya, tunaheshimu sana uwepo wako, lakini pia namuona Zabibu Nduimana, heshima kubwa sana kwako.
Yeah.
Namuona Jeremia Benson, saluti kwako, umetisha sana. Bila kusahau Hamisi Shehe, namuona Zizu the boy, namuona vile vile Mohamed Ali, ya heshima kubwa sana kwako. Namuona Saumu Athumani, namuona Nicole kipenzi cha watu, tunaheshimu sana uwepo wako, umetisha Nicole. Lakini pia namuona Sada Hamisi, namuona Liz Baby, yeah, umetisha sana.
Big shout out.
Namuona Paul Siro. Paul Siro bwana alicomplain, akasema nimewakosea nini, mbona mnisome, lakini leo
Okay. Umesikika leo hapa. Finally umesikika leo.
tumekutaja Paul Siro.
Yeah.
Lakini pia kwa kumalizia hapo namuona Hasna Abduli. Yeah, tunaheshimu sana uwepo wako na wote ambao umekuwa na sisi kwenye show na support show, na show hii imekuwa show kubwa sana kwa nguvu zenu nyinyi hapo. Yeah.
So point ya msingi unataka kuifahamu ni kwamba ili uweze kusikika ama jina lako liweze kusikika hapa kupitia IG Live ya SNS, make sure kwamba unaacha comment yako hapo bila kusahau kuweka like yako hapo.
Yeah.
Hiyo ndo pengine ndo ticket ya wewe kutajwa hapa, au sio?
Yeah, kama kawaida, kama kawaida.
Yeah, lakini kama hujasikia jina lako na una uhakika ulicomment kwenye show iliyopita, stay with us kwa sababu tutakusoma pengine katikati au mwishoni mwa show. So yeah, hatuachi kitu.
Tunasema tuache kitu.
Let's get back to the business kwenye story ya leo ambapo Tanasha ametoa wimbo unaitwa Radio na tutauzungumza hapa leo kwa sababu kuna mengi ambayo tumekusanyia kutokana na wimbo huu.
Yeah. Radio.
Kwanza tuanzie hapo, umeuchukuliaje wimbo wa Tanasha?
Tulifanya story mbili kumuhusu Tanasha kama unakumbuka, kuhusu ngoma yake.
Yeah.
Na nilikuwa na hamu ya kuona Tanasha atafanya nini, ataimba kitu gani, na watu wengi pia ilikuwa na hamu kumsikia uwezo wake. Of course unajua kama mtu hujawahi kumsikia akiimba, unakuwa na hamu ya kuona kwamba je, uwezo anao. Mfano mzuri, Vanessa Mdee alikuwa ni presenter kama unakumbuka zamani, hakuwahi kuimba.
Yeah, that's right.
Kwa hiyo baada ya kutoa ngoma ya kwanza Afrika wakali kutoka, mbona nani anajua sana, baada ya kuimba na Ommy Dimpoz, umeona akaua sana mule.
Yeah.
Kwa hiyo pia kwa Tanasha kiukweli ameni surprise ndugu yangu.
Okay.
Yaani ngoma moja ya kibabe kali yani.
Sawa, mimi mwenyewe yani kuwa muwazi tu niseme kweli nimependa alichokifanya kwa sababu ame prove wrong watu wengi ambao walikuwa wanadhani pengine hawezi kufanya lolote katika upande huu wa muziki.
Yeah.
Wimbo ni mkali aliotoa na ni wimbo ambao ukikaa ukiusikiliza unaona kabisa ni mtu ambaye yuko serious na anachokifanya.
Yeah, ni kweli.
Baada ya kutoka wimbo wa jana, watu wengi nadhani walirudi sasa kuanza kufuatilia pengine background yake kama alishawahi kufanya nyimbo zamani na nini.
Yeah.
Na kweli ukienda kwenye channel yake utakutana na wimbo mwingine ambao aliufanya like una mwaka umeisha.
Yeah. Alishirikishwa eh?
Ameshirikishwa.
Yeah.
Umeona? Ni wimbo ambao ni mzuri sana ukisikiliza kwenye verse ya Tanasha alivyopita. Wimbo wenyewe ni mkali, unaelewa, lakini verse yake vile vile katisha sana kwenye huo wimbo.
Yeah, yeah. Yeah, ni kweli.
Yaani ukiusikiliza unaweza kaona ni mwanamuziki ambaye yuko serious, ni mwanamuziki ambaye anajua anachokifanya na ana kipaji vile vile kama unavyosema.
Yeah, ni kweli. Ana kipaji, yeah. Huyu jamaa bwana, baada ya kusikiza ile ngoma, ilikuwa ni ngoma yake ya siku yani. Yaani kila sehemu yani ana ile imekuwaje yani?
Kabisa. Kabisa. Mimi kama nilivyoongea imeni surprise, na ndio maana jana nilivyotoka ofisini nimeenda nyumbani nikawa nausikiliza wimbo huu.
Kwenye bajaji wapi anayo yani.
Na mpaka leo wakati nakuja ofisini, nilipofika tu ofisini jambo la kwanza, yani wimbo wa kwanza kuusikiliza ulikuwa ni wimbo ule.
Kama chai.
Nimeupenda sana kwa sababu pengine sikutarajia uwezo wa Tanasha kuona ukiwa hivyo ambavyo nimeuona siku ya wakati wimbo umetoka.
Hiyo ngoma mimi sikuisikiliza ambayo ameshirikishwa mwaka mmoja uliopita, lakini huyu jamaa bwana, ngoma kali mwanangu, isikilize ngoma kali.
Na nilikwambia jana. Aha.
Ikabidi basi hebu na mimi nisikilize nione kweli aliomo yamo au basi jamaa tu kwa sababu Tanasha anampa misifa. Lakini by the way, baada ya kusikiliza Ngoma ilikuwa kali sana na mimi mwenyewe nimekubali uwezo wake.
Okay, lakini hiyo inaweza isiwe ni story. Story kubwa imeibuka baada ya sasa mashabiki wa Tanasha na mashabiki wa Hamisa na wengine sasa hivi wamekuwa timu officialini kuibuka sasa kuanza kumponda Tanasha kutokana na kile tu basi wanaona kama like amekuja pengine alichokifanya sio bora kama kile ambacho alikifanya Hamisa Mobetto. Unafahamu exes wa Diamond wote wanafanya muziki.
Ah, ni kweli, ni kweli kabisa.
Umeona? Tanasha ambaye so ex huyu ana date naye, lakini ex wa mwingine ambaye ni Hamisa, Zari ashawahi kuwa mwanamuziki, Official anafanya muziki.
Yeah, kitambo.
Na Wema naye vile vile alishawahi kusikika kwenye
Wema kuna ngoma moja alifanya na Haitham Kim inaitwa Playboy, kitu kama hicho, alishirikishwa, lakini Zari ana ngoma zake kama tatu.
yeah. Aha. Yeah.
Toloba aliimbaga na inaitwa moja inaitwa Nkaba.
Aha. Okay.
Namuona na ni Hotter Than Them, kitu kama hicho, ngoma tatu kitambo sana. Kwa hiyo naona kabisa ex wote wa Mondi au watu ambao walikuwa katika mahusiano wamegusa muziki yani, na wanafanya muziki hivyo yani.
Okay. Sasa Team Misa walichokifanya wameenda kutibua kule, like wanaenda sana kuweka comment negative kwenye pages ambazo zina share hii video ama wimbo wa Tanasha na kuzungumza kwa ubaya, wengi wakiamini kwamba Hamisa ni bora kuliko Tanasha kwenye muziki, umeona?
Yeah. Ni bora kuliko Tanasha. Yeah.
Sasa wewe mtazamaji vile vile utakuwa na maamuzi yako, utatuambia hapo wewe unaona ni nani katisha, nani anaumiza zaidi kati ya Tanasha na Hamisa Mobetto.
Yeah, utuambie.
Lakini wengine ambao wanaona Official Lini ametisha vile vile, ni sehemu hapo kwenye maoni mtaweka mitazamo yenu.
Yeah. Yeah.
Sasa ukipita sasa hivi kwenye YouTube channel ama kwenye page ya Diamond au Tanasha mwenyewe na page mbalimbali ambazo zimekufanya Mama Dangote vile vile, ama page zote ambazo zimekuwa zikishare wimbo huu wa Tanasha, utakutana na hao watu
Yeah. Watu wanapiga mishale kweli kweli yani.
wakijaribu kuzungumzia vibaya wimbo wa Tanasha, wimbo mbaya na vitu vingine kama hivyo.
Mbaya. Waja binadamu.
Sasa kuna watu wengi sana ambao wamepita hapo.
Okay.
Kwa mfano, haya anasema huyu Hamisa akiimba sauti nzuri kama hiyo, naenda kuchokoza wanajeshi Lugalo pale alafu sikimbii. Umeona?
Yaani kwamba akiweza uwezo huo Tanasha.
Nini Hamisa huyu anamkubali Tanasha na maana.
Ah, okay, kwamba Hamisa akiweza kuimba kama Tanasha anaingia kambi ya jeshi pale Lugalo, alafu anakiamsha.
Yeah. Kama Tanasha ataenda kuchokoza, akachokoza wanajeshi afu akimbii. Umeona? Unajua balaa la Wajeda, si ndio?
Yeah, kweli una uzoefu.
Uzoefu tena nini?
Huyu jamaa alipotea njia kambi ya jeshi.
Sawa, anasema sijawahi kuona wimbo mbaya kama huu. Hebu mwambie Hamisa amsaidie kuimba.
Oh, hello.
Huyu timu Hamisa anasema haka nako mbwembwe nyingi kenyewe. Kumbe hamna kitu. Bora Hamisa wangu na My Love. My Love ni wimbo wa Hamisa.
Hello, wa Hamisa, yeah.
Yeah. Haya. Huyu mwingine anasema haya, anasema she's so clever, lakini kwenye upande wa kuimba bora tu angebaki Hamisa peke yake. Katika maex wa Diamond basi Hamisa kawafunika.
Hello. Timisa hao.
Timisa hao wameenda hiyo kwenye page ya Diamond by the way, wanapita wanaandika hizo comments.
Yeah, wanachia maoni yao.
Yeah.
Okay.
Anasema yani mwaka huu hadi Mama Dangote na Esma wataingia studio.
Wataachia ngoma.
Wataingia studio kurekodi, maana yake sio kombombo hizo. Ila kwangu mimi Hamisa you are the best.
I say. Kwa unaona watu, unaona kabisa Team Misa kama vile hawajafurahishwa.
Yeah, na
Hawajafurahishwa kabisa yani. Watu hawataki Tanasha aimbe.
na by the way wimbo wenyewe una trend sasa hivi Bongo.
Yeah, yeah.
Kenya vile vile nadhani unakaribia kwenye number 1 trending.
Yeah, kabisa ni ngoma ambayo kikweli, na unajua watu hivi wanavyomshambulia Tanasha, wanavyozungumza sana, ndipo ambapo wanampiga chura teke.
Wanamzidi kumpaisha, unajua. Yeah.
Kwa hiyo unakuwa unamsaidia. Mimi nimeona sehemu moja kuna mtu amemsifia sana Tanasha yani. Anasema kwamba mtoto sauti Tiwa Savage.
Okay.
Umeona? Mdomo Cardi B.
Do.
Umeona? Sura Beyonce.
Noma kweli.
Nyimbo Jamaica. Kwa hiyo hizo sifa zote hizo kapewa Tanasha Donna.
Oho. Okay.
Hatari sana mzee.
Sawa, huyu mwingine anasema mnaomsifia no wonder mnaogopa kusema ukweli, mtakula block. Wacha niwe mkweli, hakuna kitu hapo.
Okay.
Yaani 0% kabisa, bora Hamisa.
Hello.
Umeona? Haya, wanasema huyu ndo msasa sasa. Hamisa kasome kwanza alafu uje umsikie mwenzako kai alivyoimba vizuri.
Do, na mimi napitia pia baadhi, huwa anasema, anamwambia Mondi sasa huyo. Fanya naye collab mzee baba, mtatisha kinoma. Lakini pia anasema support na Hamisa basi Mama D jamani. Anamwambia Mondi.
Okay.
Umeona, msupport na Hamisa, maana Mondi alipost ngoma ya Tanasha kwenye account yake ya Instagram. Kwa hiyo huwa anamwambia msupport pia na Hamisa.
Okay.
Lakini pia anasema nilipoiona nyimbo first time nilidhani Nicki Minaj. You are the beautiful Tanasha.
Oh.
Umeona? Huyu anamalizia anasema oya, huyu anasema hoya.
Okay.
Anamalizia anasema oya, huyu sasa kafunika kina Hamisa, sijui kina lini watafute kazi ya kufanya. Waachane na muziki. Niamini mimi. Kwa hiyo anamwambia Lini na Hamisa Waache kuimba, wafanye shughuli nyingine. So, yeah.
Okay. Anasema let her go produce and cook for Diamond, but singing leading her to downfall. Kwamba aendelee, aende tu akampikie
Bwana Mondi
na kumzalia Chibu, lakini masuala ya kuimba yanamdidimiza.
ya kuimba.
Umeona?
Hamisa alipotoa ngoma yake ya kwanza, Madam Hero, akatoa ya pili pia, watu hivyo hivyo walikuwa walimponda pia kwamba hujui kuimba nini.
Yeah. Watu nao walimponda. Yeah.
Sasa nashangaa, umeona? Yaani leo hii sasa Hamisa.
Timu Zari hao ndio walikuwa wanamshambulia.
Kwa hiyo mara nyingi nadhani pia Tanasha pia alitegemea akiachia ngoma yake lazima hizi timu hizi lazima wamshambulie.
Yeah.
Umeona?
Na by the way naweza kusema alijiandaa kisaikolojia kwa sababu unakumbuka kuna kipindi ambapo aliona ile vuguvugu la watu kumhataki kipindi kile tu ameingia kwenye mahusiano na Diamond. Watu wengi wakawa wanamtukana, wengine ndio hivyo wanaongea wanaloliweza kutokana tuna wanakerwa, hawapendi kumuona. Kuna watu wanataka kuona watu hawana raha.
Yani kweli kabisa.
Wako hivyo, wako kwa kerakera watu tu. Wakiona wana raha tu kosa. Yaani wanataka tu kuvuruga vuruge basi wao wapate amani.
Da, ila
Sasa baada ya kuona hayo, Tanasha akawa amepanga kwamba uhusiano wao waweke private.
huwa asiri sana.
Yeah. Na akaweza kuweka posti mwenyewe akasema wameamua sasa hivi kuweka mapenzi yao private. Diamond akamjibu kwa uswahili wake, sidhani kama ataweza.
Yeah, ataweza.
Naona hata Diamond mwenyewe aliweza kuongea kwenye interview ile aliyoifanya. Akasema ni kweli ilimchukua muda, ikabidi mimi nitumie muda wangu kumuelewesha mambo haya ayazoee. So hata yeye Tanasha nadhani wakati anautoa wimbo huu alishajiandaa kupata hizo negative na positive comments.
Unajua nilichomuona Tanasha si mtu wa mitandao sana yani. Ni mtu fulani ambaye anaishi maisha yake mwenyewe.
Yeah.
Yani hawezi ile kwamba ana uswahili mwingi. Unajua ile bwana kidogo yule amechanganyia yule. Yani ana Ukenya na nadhani mama yake babake ni Muitali. Kwa hiyo ni half caste yule.
Yeah. Okay.
Sasa uzungu uzungu mwingi, si mtu sana wa mitandao. Ndio maana pia unakuta sometimes unakuwepo yupo kimya. So Mswahili sana kama wa hapa kwetu hapa. Hatari mzee.
By the way, sisi tunasema tuna support kila kitu kizuri. Tunaamini mimi leo ukiniuliza yupi mkali kati ya hao wote, sitakutajia yupi mkali kwa sababu naamini kila mtu ameweka
Watatu yani hapo kuna Tanasha mbe, hapa kuna Lini, umeona rafiki yako, hapa kuna Hamisa Mobetto.
Hamisa. Kila mtu kaweka jitihada kwa kile kitu ambacho amekifanya. Umeelewa? Hamisa mpaka aliamua kwenda studio, akarekodi wimbo, akashoot video, aliinvest muda wake.
Kweli mwanangu.
Sidhani kama mtu anaweza kwenda kupoteza muda wa kufanya kitu cha kipuuzi. So inabidi tuheshimu kile kitu ambacho mtu ametoka nacho nje na kuleta katika jamii, kwa sababu amewekeza muda, nguvu na hela.
Kweli kweli.
Vile vile kwa Tanasha, vile vile kwa Alini na wote ambao wamethubutu kufanya vitu.
Yeah, kwa Lini mwenyewe kwa serious.
So inabidi tu support as long as wananchi wapo watakao kipenda, basi wacha tuwa support na wao wakiwafikie.
Yeah. Okay, mimi by the way ndugu yangu nisiwe mnafiki. Hamisa ana ngoma zaidi ya mbili kama sijakosea, tatu au nne hivi.
Tatu. Yeah.
Ngoma ambayo nikubali sana ya Hamisa ambayo hajaifanyia video ni ngoma inaitwa Sawa ambayo alitoa ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 17 wa mwaka huu.
Okay.
Ngoma hiyo iliandikwa na Kusa, mpenzi wake na Ruby. Umeona ngoma fulani hivi,
Yeah, by the way jamani, mwandishi mzuri sana.
uandishi fulani da amependa sana chorus, lakini pia Bob Maneke katika production ametisha sana. Lakini ngoma ya My Love, ile ngoma napenda ni kuna sehemu pale kawewe seka seka seka, yani pale ile midondoko ya Hamisa Mobetto Mobetto, yani nimependa sana mle ndani yani.
Okay. Wacha. Sasa ukiambiwa leo uweke kwenye meza like upime hizi ngoma zao latest, kwa mfano ngoma ya mwisho ya Hamisa, ngoma ya mwisho ya Official Lini na wimbo mpya wa Tanasha.
Ngoma ya mwisho ya Official Lini ipo na Sheta.
Sheta.
Lakini ngoma ya mwisho ya Hamisa
Lakini baada ya Sheta kuna wimbo kawachia mwingine.
huyo hujaenda sana huo.
Okay, sawa, ile ya Sheta.
Nizungumzie huo, yeah. Lakini na ngoma ya Hamisa My Love na Tanasha Radio. Mzee. Hebu ngoja nitakujibu nifikirie kwa sababu hizo ngoma zinanipa kidogo mtihani. Ngoma fulani ambazo nzito zote yani, yeah.
Okay. Sawa, sawa. Wewe mwana SNS una mtazamo gani kwa hiki ambacho kinaendelea social media kati ya Tanasha, Hamisa Mobetto pamoja na Official Lini baada tu ya Tanasha kuingia rasmi sasa kwenye muziki? Ruksa kuweka maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments and then endelea kushow love hapa pa SNS kupitia IG Live.
Okay, mimi na kitu kimoja, kidogo. Tumezungumzia Mondi kwamba wapenzi wake au maex wake wote, kwa mfano ukiangalia kina Tanasha, kina Wema, umeona Hamisa walipitia katika masuala ya fashion.
Yeah.
Umeona sasa hivi wanafanya muziki, yani ni mtu ambaye watu wake ni wale wale.
Wale wale anapita mule mule.
Sasa mimi nakuwa na wasiwasi, mbona naye ndugu yangu wewe yani wakulima tu.
Mimi wakulima vipi yani?
Yani Mwenyezi Mungu, yani maex zako, umeona wanawake zako wakulima tu.
Kwamba mimi nalima au nini?
Kwa hiyo tuseme ndio umeandikiwa hivyo fungu lako vipi? Hebu nijibu labda.
By the way mimi mtoto wa akili zako wewe, sema sio shida kwa sababu unafiki ni sehemu maisha yako.
Asante kwa hilo. Guys, msimchukulie sana serious. Mimi simuelewi, yani sijui ana kamati ya roho mbaya.
Unajua kweli kila mtu na fungu lake.
Eh? Eh?
Umeandikiwa hivyo ndugu yangu. Shukuru tu Mungu.
Sawa, acha mimi nitazame
Mimi manesi. Watu manesi. Ndio imeandikwa
Eva, big shout out to you Eva.
Eva ndo nani wewe?
Eva kutoka Tanga.
Haya bwana, okay.
Mashabiki wa SNS msijisumbue sana kuhangaika na kijana. So big shout out kwa Afu I Hewana Henewa, sorry Henewa.
Umetisha sana. Yeah, okay. Salute kwa Gabi Henry.
Gabi Henry. Okay, anaitwa Amina Machoti, big shout out to you.
Amina Machuti, salute kwako.
Sponsor, big shout out to you. Rehema Hussein.
Rehema Hussein, umetisha sana.
Idaya K, big shout out to you. Jamali Mokiwa, big shout out to you.
Jamali Makiwa, Joji,
Jojo Alonso. Nura Hamisi, big shout out to you.
Nura,
Abdulia Adam, Gifting Gailo, Super Tall One.
Super Tall One, umetisha sana.
Okay, Veve, big shout out.
Salute kwako.
Justin Paulo Mahe, Mahe Omahe, Mohudi Edi, Beatrice Kamenge, Elias Lazaro, Gifting Ngairo, na mwingine anaitwa Amina Abdalla, Zainabu, big shout out.
Justin, umetisha sana. Yeah, Beatrice Kamenge, Elias Lazaro, Gifting Ngairo, Amina Abdalla, Zainabu, umetisha sana.
Zainabu ulimsoma ukusoma?
Zainabu, wako wawili Zainabu ya.
Okay. Sawa. Haya. Nani mwingine? The best, big shout out to you.
The best, umetisha sana mzazi.
Haya. So guys, tunawapenda sana, mnafahamu vile love yenu tunaihitaji sana hapa SNS kupitia IG Live. So endelea ku drop comment yako hapa na sisi tutakuwa tunapita na majina yenu kama yalivyo kadri mtakavyokuwa mmeweza kuweka comment zenu hapa chini kupitia show hii ya IG Live.
Yeah, kabisa. Yeah. Okay. Kama kawaida, kwa wakati mwingine ubaki na sisi, lakini mimi naheshimu sana pia uwepo wako hapa na ndugu yangu hapa, namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumjalia fungu lake hilo hilo ambalo kamjalia.
That's right. Sawa, na wewe Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda katika unafiki wako kidogo, uendelee kuongea vizuri kabisa, usi ukaenda siku nyingine nje ya ujaribu kuenzi certificate zako za unafiki ulizonazo. By the way guys, tunawapenda sana. Big shout out kwa Baby Sky behind the camera, Kuzo.
Yeah. Cousin.
Yeah, cousin, yeah?
Yeah, cousin au Kevin.
Cousin Calvin. Oh yeah, big shout out to you man, unafanya kazi poa sana.
Cousin Kevin. Yeah, umetisha sana.
Lakini guys, tutembeleni SNS kupitia Instagram @simulizi na sauti. Mimi natumia Chris_favors, anaitwa Esco_Donut.
Underscore Donald kwa herufi ndogo kabisa pale.
We love you. See you next time guys.